Vituko vya Mtaa wa Saba.
Naam, karibu katika mtaa wa saba. Mko tayari? Tuko tayari. Mko tayari ni wapashe? Tuko tayari. Haya basi, tuliza tuliza hivyo. Nakupeleka hadi wapi? Uthiru. Maana ni Uthiru kule. Jamaa afungiwa msalani hadi jioni. Semekana kwamba jamaa alishinda chooni siku nzima baada ya vijana kulandalanda mtaani kufunga mlango na kutoroka na funguo. Semekana kwamba jamaa mwenyewe alifungua choo asubuhi na kuwa kulemewa na haja, akasahau funguo zikining'inia kwenye kifuli. Da, mlango wa choo. Da, ilibidi jamaa pale alipoingia, maana alikuwa ameemewa. Wale vijana wakapata pale kuna kifuli nje na kifunguo na kufunga na kutoroka na kifunguo. Da, ilibidi jamaa kupiga makelele, lakini inasemekana kwamba hiyo choo ilikuwa watu wachache kutoka yani ilipo ploti. Da, ilibidi jamaa kukaa na hiyo harufu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Da, semekana kwamba jamaa alisaidiwa wakati imefika jioni jioni, wakati wengine wametoka kazini, lakini cha ajabu inasemekana jamaa alikuwa ni kama amelewa na harufu. Da, ilibidi jamani, maziwa maziwa. Imagine ufungiwe kwa choo kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuna hewa safi. Da, wakwambia.
Mtaa wa Saba kwa vimbwanga na vituko.